Naitwa Onesmo Olengurumwa. Kwanza ni washukuru wote kwa ujumla ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba Bwana Nondo hatimaye anapata haki zake za msingi kama Watanzania wengine ambao wanapopatwa na matatizo mbalimbali basi wanatumia vyombo mbalimbali vya haki katika kupata kile kinachoitwa haki zao za msingi. Tunawashukuru waandishi wa habari, mawakili wetu na Watanzania kwa ujumla. Tunapozungumza leo tunaye Nondo ambaye tayari yuko nje kwa dhamana, na tunaamini kabisa kwamba haki itatendeka zaidi kwa sababu ya mazingira yake yalivyokuwa, kutokana na kazi zake za utetezi. Matatizo kama haya yanatokea, lakini kinachotakiwa cha msingi ni kuhakikisha kwamba tatizo linapotokea basi haki inalindwa kwa njia zote za kisheria. Kwa hiyo sisi wadau tumepigania haki yake kwa mujibu wa sheria bila kuvunja taratibu zozote zingine za nchi. Tumekwenda mahakamani na tunategemea kwamba haki yake itapatikana. Na pamoja na kwamba na yeye mwenyewe hapo alipo hayuko vizuri kiafya, kiakili, bado tunaendelea kufanya kazi kubwa, kwanza kuhakikisha kwamba afya yake inatengemaa, maana kuhakikisha kwamba anapata matibabu ya kutosha, anapimwa vizuri na akili yake inarudi vizuri, ili aweze kuendelea na shughuli zake ikiwemo na shule, kwa sababu shule ni yake kikatiba na hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kumnyang'anya mtu haki yake hiyo ya kupata elimu kwa sababu zingine zote zile. Na ndio maana katika nchi yetu hata wafungwa walioko magerezani wanasoma na wanapata elimu, wako waliopata madigrii wakiwa magerezani. Kwa hiyo naposema ni kwamba Nondo yuko salama pamoja na kwamba ana changamoto hizo, na atakapokuwa ametulia vizuri basi ataweza kuongea na Watanzania, kutoa kwa undani zaidi kilichomsibu. Sisi atatoa sema nini kilimpata, lakini atasema peke yake nini kilimpata toka ile siku ametoweka mpaka leo hii tunapokuwa naye kama mtu ambaye yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tuwashukuru vyombo vyote vya mahakama kwa kuwa vimetusikiliza vizuri, na tunaamini kwamba haki yake ya msingi itaendelea kulindwa na vyombo vyetu hivi vya mahakama ambavyo tuna kesi, mtakumbuka, moja hapa Dar es Salaam na nyingine iko kule Iringa. Kwa hiyo sisi kama watu wa haki za binadamu kwa ujumla na wanasheria tunasikitishwa sana na uharaka wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kukimbilia kumpa barua ya kumsimamisha Bwana Nondo, ili hali wanajua kabisa mazingira yake ya yeye kufunguliwa kesi mpaka sasa hivi bado ni tata, lakini pia wanajua kabisa kwamba ni mwanafunzi ambaye yupo katika miezi ya mwisho ya kumaliza chuo, na miezi mitatu kama sikosei hawezi kumaliza chuo, kitu ambacho ni haki ya msingi, na Tanzania serikali imeshaingia gharama kumsomesha kwa mkopo, na huo mkopo itabidi aje alipe baadaye. Kwa hiyo tunaona hatukupendezwa kwa sababu walikuwa na option ingine yoyote ile tu ya kuhakikisha kwamba Bwana Nondo anapata elimu yake, kwa sababu kwanza sisi hatukubaliani na maamuzi hayo kwa sababu nyingi tu. Kwanza, ili makosa yafanyike kwa mujibu wa sheria za chuo, kifungu kile walichokitumia cha 14 na kifungu cha 4 ibara ndogo ya 5, manake mtu anapokuwa amefanya makosa, hasa hasa makosa yale yawe yametendeka ndani ya chuo, mgogoro ule wewe umefanyika ndani ya chuo, kama ni jinai ile imefanyika ndani ya chuo. Ukijaribu kuangalia, Nondo hakuwa anafanya shughuli zake ndani ya chuo, mtandao ule umesajiliwa nje ya chuo, walikuwa wanafanya shughuli zao nje ya chuo. Kama kuna makosa walioshtakiwa, wameshtakiwa nje ya chuo. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote wa kutumia vifungu vya chuo ambao vinafanya kazi ndani ya eneo la chuo tu katika makosa ambayo yeye ametuhumiwa nje ya chuo. Maana yake nadhani mnanielewa kwamba Nondo hakumuumiza mwanafunzi mwenzake chuo. Nondo hakuvunja madawati ya chuo. Nondo hakufanya jinai yoyote ndani ya chuo. Nondo alikwenda kituo cha polisi kueleza hali yake ya usalama, lakini baadaye akageuziwa kama mlivyoona kwamba yeye ndio amekuwa mkosaji. Kwa hiyo makosa yake hana uhusiano wote na chuo, hana mgogoro wote na chuo. Ndio maana tunasema tunasikitishwa kuona kwamba chuo kimekimbilia kwenda kumwandikia barua ya suspension wakati haqualify, yani makosa waliompa ya chuo Au sababu alizozitoa hazina uhusiano wote na mambo yake aliyokuwa afanya. Ule ni raia, anapokuwa chuo na anapokuwa nje ya chuo anakuwa Tanzania mwingine mwenye majukumu yake mengine ambayo yanaweza yakasababisha mtafaruku kule kule alipo. Kwa hiyo tumeona kwanza hilo sababu kubwa ambayo tunaipinga ni kwamba yeye makosa aliyo ambapo chuo yanajaribu kumtuhumu kwenye ile barua hayana uhusiano wa moja kwa moja na mazingira ya chuo, kwa sababu ili uweze jinai ile iweze kuwa inaingia kwenye bylaws za chuo, ni lazima uwe umevunja taratibu za chuo pale. Lazima mambo uliyofanya, aidha awe angekuwa labda ni kiongozi wa taasisi zile za chuo pale kama Daruso, at least nadhani wangeweza kuwa na sababu yoyote ya kumbana. Lakini jambo lingine ni kwamba ukiangalia pia mazingira tu yalivyo ya kesi ile ni ndogo, jinai ile ni ndogo, kusingekuwa na sababu yoyote ya kufanya suspension. Wao wenyewe hata kwa bylaw zao zenyewe wanasema mtu anaweza kuwa suspended kama amefanya kosa ambalo sio misdemeanor, maana sio kosa dogo. Ukifanya kosa kubwa kama labda uhaini au mada au robbery, armed robbery, at least kwa mujibu wa bylaw zao sasa zenyewe hizo hizo ndio unaweza ukajikuta basi umeweza kuwa suspended. Kwa hiyo kuna sababu nyingi tu ambazo tunaweza tukazijenga kwamba kwa kweli chuo ni kama vile waliharakisha tu kumpa huyu barua badala ya kukaa na kutafakari na kuangalia kwa kina nini cha kufanya hasa, kwa sababu hata hizi kesi huwezi jua linaweza zikaenda siku mbili tatu hapa zikawa zimekwisha. Kwa hiyo sisi kama wadau wa haki za binadamu tunaomba chuo ijaribu kufikiria upya maamuzi yake haya kwa kijana huyu ambaye ni Mtanzania kutoka tena familia za chini tu, ambao anategemea elimu yake hiyo kuja kusaidia tu sio familia yake lakini pia taifa letu hili ambalo bado linahitaji wasomi wa kila namna. Nadhani tuvumiliane tu kama taifa. Watu wanapokuwa na wanapotumia katiba yao kutoa maoni tofauti tofauti ya mambo ya msingi ya kitaifa, tusiwaone kama ni wahalifu, tuwaone kama ni Watanzania wenye kulitakia taifa hili mema, kwa sababu kila mtu akiwa ananyamaza kwa jambo lolote linalotokea katika taifa letu, tutajenga taifa ambalo mwisho wa siku halitaweza kufika mahali popote. Litakuwa ni bomu kubwa ambalo pengine litakuja kulipuka wakati wote. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba viongozi wa chuo wakipata mawaidha yetu haya na ushauri, wataweza kuliona kwa namna moja au nyingine kwamba kitendo cha kumuondoa huyu kwenye shule wakati huu ambao umebaki miezi kadhaa kumaliza, kwa kweli ni kunyima haki yake, na sisi tunaomba kabisa wao walitafakari upya, lakini pia procedure za kumuondoa yule kijana sidhani kama zilikuwa ziko wazi, zile procedure za kusikilizwa na nini, kwa sababu tumeona tu barua inasambaa kwenye mitandao. Kwa hiyo tuone kwamba hawakumtendea haki kwa namna moja au nyingine kijana huyu ambaye alikuwa ako kimsingi anapigania haki za Watanzania, haki za wanafunzi wenzake. Basi tusimlipe kwa namna hii, kwa mambo ambayo alikuwa anafanya ambayo ni mazuri kwa taifa letu.
Na tayari THRDC mmelaani hicho kitendo ambacho chuo kikuu kumfungia huyu kijana, kumpa suspension huyu kijana. Je, kuna hatua za kisheria ambazo mtazichukua mbali na kulaani?
Lazima tukiona kama tunajaribu kushauri na nini na chuo kama wajifikirie, kama wasipoona kwa kweli tutaangalia taratibu za kisheria kwa mahakama ikamlinde huyu kijana hawezi kumaliza chuo kwa miezi yake mitatu. Ni jambo ambalo tunaamini majaji wetu, mahakama zetu hizi ambazo zina watu ambao wanajua maana ya haki, watatusikiliza na wataona kwamba huyu kijana ana haki ya kumaliza shule katika miezi yake hii michache iliyobaki. Tutakwenda hivyo baada ya kuona kama chuo haitafika mahala ikaona kwamba maamuzi yake yale yamekwenda kidogo kwa haraka na pengine itakwenda kuondoa haki ya ule kijana badala ya kutoa njia ya haki zaidi. Sisi kazi zetu ni haki za binadamu na tunakwenda mahali popote pale penye ukiukwaji wa haki. Taasisi za haki za binadamu ambao ni wanachama wa huu mtandao, wao popote pale ambapo panakiukwa kitu kinachoitwa haki za binadamu au haki za kikatiba, tunatia miguu, tunabisha hodi. Maeneo yote ya Tanzania ambapo kuna ukiukwaji wa haki za binadamu tumeingia, tumebisha hodi, tumetetea haki kwa nguvu zote. Hata hapo Kibiti tuliomba hadi kufanya maandamano, lakini tukanyimwa na hilo jeshi la polisi. Tumetoa matamko makali kukemea hadi mauaji ya polisi hapo Kibiti. Kwa hiyo sisi kila mahali ambapo kuna matatizo ya haki za binadamu tupo, na sasa mtandao wetu ambao unadili na watetezi, tukiona watu ambao ni wasemaji wa jamii, Ni watetezi wa jamii wanaminywa kwa sababu ya kutetea haki. Sisi siku zote tumekuwa mstari wa mbele, mtakumbuka toka enzi za kina Ulimboka, tumekuwa mstari wa mbele kuwatetea, tumekuja kutetea wale wote ambao tuliona kwa sababu ya kazi zao au nyadhifa zao katika mataasisi mbalimbali za wanajikuta kwamba wanapata masuluba, wanasulubiwa kwa sababu ya kusimama na kutetea haki. Sisi tumekuwa nao bega kwa bega kwa ajili ya kutetea haki. Kwa hiyo sisi tunaingia mahali popote, haijalishi uko serikalini unatetea haki ukiwa serikalini, uko nje ya serikali, uko mahali popote, uko kijijini, uko mjini, tunakwenda. Kwa hiyo mtandao huu wa wanafunzi ni mtandao ambao unatetea haki za wanafunzi. Kama wao wanatetea haki za wanafunzi, basi na wao wakipata matatizo wanahitaji kutetewa. Na ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kutetea sasa wao ambao wao wamekuwa siku zote wakitetea haki za wenzao. Na wao sasa hivi wamepata matatizo, kwa hiyo lazima na sisi sasa kama mtandao wa kutetea haki za watetezi tuwepo karibu nao, kwa sababu bila kufanya hivyo nadhani mpaka leo hii Nondo asingekuwa hapa, angekuwa labda tayari bado yuko kule magereza na bado haki zake nyingi sana za msingi zingeweza kupotea. Kwa hiyo ndio umuhimu wa taasisi zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali za Tanzania, zinatambuliwa na katiba ya Tanzania kwa sababu ya kutetea haki mbalimbali za Watanzania pamoja na taasisi zao za kutetea haki.
Asante.
Ndio.
Labda kwenye swala kidogo nirudishe nyuma kwa Nondo. Tulisikia taarifa zilikuwepo mlielekea hospitali, labda kuna taarifa.
Ya taarifa ya hospitali tutawapa baada ya siku mbili. Tayari tumeshaanza kwenda hospitali na tunakwenda hospitali kadhaa zaidi ya 3 kwa ajili ya kupata uhakika wa afya yake, kwa sababu kama mnavyomuona hayuko vizuri na amekaa zaidi ya siku 20 katika mazingira ambayo ni magumu. Yeye atakuja kueleza baadaye. Kwa hiyo lazima tujue kwanza haki yake, hali yake afya ikoje, na baadaye atakapokuwa at least amekaa vizuri ndio anaweza na yeye akasema yale ambayo anaweza kuyasema kama mtu ambaye amepitia changamoto hii. Kwa hiyo ni kweli tunafuatilia hilo kwa ajili ya afya yake zaidi na kuhakikisha kwamba yuko salama.